Ehe. Sasa anaposema tukiwa na imani ya kiasi cha punje ya haradali, halitakuwako jambo kwetu lisilowezekana.
When you have faith, there won't be a matter that is impossible to us.
Maana yake kuna viwango, ukiwa kuna mambo hayawezekani.
In some levels, something is impossible.
Haimaanishi hujaokoka.
It doesn't mean that you're not born again.
Umeokoka, ila viwango vyako viko chini ya punje haradali.
You are born again, but your levels of faith are very low. In the measure of mustard seed.
Kuna watu wameokoka hawawezi kutoa hata pepo.
Some people are born again, but they cannot cast away a demon.
Ukisema toka, anasema wewe nani? Yaani ni viwango, sio kwamba hujaokoka. Ni viwango vya imani.
Those are just levels of faith.
Viwango vyako viko chini ya punje haradali.
Your levels of faith are under the measure of mustard seed.
Mambo huwa yanaanza kutokea, una uwezo wa kuamuru vitu. Imani yako ikikua ikafikia viwango vya punje haradali, pale unaweza kuamuru vitu vikatokea.
When your faith grows,
Na ndio maana akasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, yaani kwa sababu ya udogo wa imani yenu.
and they're going to happen. And that's why he said, because of your lack of faith, because of the low level of your faith, if you could have faith and measure of mustard seed, could have told this mountain, and go to the sea, and it could have obeyed.
Mungelikuwa na imani ya kiasi cha punje haradali, mungeuambia mlima huu ng'oka, katupwe baharini, nao ungeliwatii. Unaona viwango vya imani.
Do you see those levels?
Sasa Daudi, Biblia inasema ya kwamba alipotoka kumuua Goliath, aliporudi watu wakasema Daudi maelfu, Sauli makumi.
Now David, the Bible says, when he came from killing Goliath, when he came back, people said, they started saying 10,000 and Saul.
Ikatokea vita. Sema vita.
The war happened.
Ilipotokea vita, Sauli kama mfalme akaanza kumuwinda Daudi amkamate ili amuue.
And when war happened, Saul was the king. Started David so that he could kill him.
Alipokuwa anamkamata, anamuwinda ili amkamate Daudi, viwango vyake vya imani vilikuwa sio vya kukabili matatizo.
And as the levels of his faith, they are not just a person to capture.
Alitangaza mfalme kwamba lazima nimkamate, nimuue.
I must capture him and kill him.
Viwango vyake vya imani vilikuwa sio vya kukabili matatizo.
His levels of faith were very low. He could not be able to handle the problem.
Viwango vyake vya imani vilikuwa vinatosha kumpiga Goliath,
His level of faith was just enough to kill Goliath, because Goliath was just beaten by stone.
kwa sababu Goliath alipigwa kwa jiwe. Kwa hiyo vile vilikuwa ni viwango vya uwindaji.
Those were levels of hunting.
Alikuwa ametoka porini kuwinda, alikuwa anakamata simba, alikuwa anaua dubu.
Came out of the forest to hunt. He was capturing lions. He was killing bears.
Vile viwango vilikuwa sio vya kukabiliana na mfalme.
Those levels of faith were not the levels to be able to capture.
Vile viwango havikuwa vya kukabiliana na Sauli.
Those levels.